Risasi nyingine hiyo kwenye uti wa mgongo anatembea nayo. Suppose amepata matatizo sasa, kwa sababu wanadamu huwa hatujui mwili wa mtu unaweza kuwa na complication natural. Uko naye wewe amepata matatizo, kwa mfano kafa, amekufia mkononi, wananchi wataamini kwamba amekufa natural death? Na kuuliza mimi naye kushauri, wananchi wataamini kwamba amekufa natural death? Na baada ya yeye kufa, viongozi wa dini watasemaje? Wananchi watasemaje? Familia yake itasemaje? Nchi itakuwaje? Huwezi kuriski na mambo ambayo you can handle. Mimi nashangaa washauri wengine, unashaurije mambo ya namna hii? This is very simple. Mwachieni huyu ajimobilize na chama chake, waje kwenye mapambano na vyama vingine, wakutane na sisi, tunawapiga. Biashara inaisha na nchi baada ya hapo wameshindwa kwenye box la kula. Nchi inakuwa murwa na salama. Unaogopa nini? Kwa mimi nashauri, ushauri wangu kwamba kifungu hicho kina mamlaka DPP kufuta kesi ambayo haijahukumiwa wakati wowote. Na kwenye kifungu hivi DPP ana mamlaka kamili kabisa. Na huwezi kukana DPP ni mteule wa rais. Kwa hiyo nasema DPP, lakini mtu anajua kutafasiri vitu, unanielewa anamaanisha nini. Nchi hii ni yetu sote. Tendeni haki ili watu wote wafurahi kuishi katika nchi yao, na muwaondolee polisi mizigo ya vurugu na kutuliza ghasia kila wakati. Hebu nikwambie jambo moja. Nisikilize sasa, mimi napenda haki. Nikupe mfano. Kwa sasa hivi mwenyekiti wa tume ya uchaguzi aliyopo of course ni mteule wa rais, ambaye huyo rais aliyemteua pia ni mwenyekiti wa CCM, ambaye huyo rais aliyemteua pia naye ni mgombea urais. Tujaribu kuwaelewa akili yao wanachobishia ni nini. Lakini mkurugenzi wa tume kwa mujibu wao waliopo ni mteule wa rais, na huyo rais aliyemchagua ni mwenyekiti wa CCM, na huyo mwenyekiti wa CCM ni mgombea na yeye. Lakini na makamishna wote watano waliopo kwa sasa hivi, of course kuna sheria ambayo imepitishwa haitatumia kwenye uchaguzi huu, lakini waliopo sasa hivi makamishna watano ni wateule wa rais, na huyo rais aliyewateua ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ni mgombea urais. Sasa nisikize vizuri, hebu tugeuze kibao kwamba hawa wote kuanzia mwenyekiti wa tume wangekuwa wameteuliwa na Tundu Lissu. Si Tundu Lissu ni mwenyekiti wa chama? Wangekuwa mwenyekiti wa tume ameteuliwa na Tundu Lissu, mkurugenzi wa tume ameteuliwa na Tundu Lissu, makamishna watano wameteuliwa na Tundu Lissu, CCM tungeingia kwenye uchaguzi?